Faqala rajul, huyu mtu aliyesimama kwenye maji anaomba dua aina hii akasema, ana Ibilisu, akasema mimi ni Ibilisi. Haishangazi bado, anamuomba Mungu amuokoe na moto wa Jahannam kwa utukufu wa Ali, alafu yeye ni nani? Ni Ibilisi. Faqult, wewe ni Ibilisi, fakaifa taqsimu ala Allah bijahi Ali? Ibilisi, unamtajaje Mungu wewe na unataja utukufu wa Ali bin Abi Talib na wewe ni Ibilisi? Siku zote unatafuta watu wawe mbali na Mungu, wawe mbali na Ali. Ndio kazi yako wewe usiku na mchana, upumziki, unahangaika kwa ajili ya hili. Inakuwaje unawataja hawa? Faqala Ibilisu, Ibilisu akasema, inni a'lam bijami'i al-umur wa a'lamu annahu la ahad aqrab ila Allah azza wa jalla min Ali ibn Abi Talib. Sawa, maneno yako unayosema ni sawa, lakini nataka nikwambie mimi Ibilisi nayafahamu mambo mengi zaidi kuliko nyinyi, na katika kujua kwangu nimeangalia hakuna aliyoko karibu na Mwenyezi Mungu baada ya mtume wenu Muhammad, anayefuata ni Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hivyo ndivyo Ibilisi anavyojua. Baada ya maelezo haya yakapita mengine, huyu sahaba wa Imam Jafar as-Sadiq akasema, akamwambia, faqultu as'aluka bihaqi Ali, basi kama hayo hivyo unavyoeleza, na kuomba nikuulize jambo moja, na jambo lenyewe nalokuomba, na kuomba unipe nasaha. Sasa wewe umesema unajua mambo mengi zaidi, hebu nipe nasaha. Faqala lahu Iblis, Iblis akamwambia, atakupa nasaha, usika bikalimatain, nakupa nasaha ya maneno mawili tu. Tazameni Ibilisi, nakupa nasaha ya maneno mawili tu. Neno la kwanza, ista'inu liduniyaka bilqanaa, jisaidie katika dunia yako kwa kuwa na tabia ya kukinai. Kinai hii itakufanya uwe mcha Mungu. Hiyo ni nasaha ya kwanza Ibilisi anaitoa. Ya pili Ibilisi anaitoa, anamwambia, hii inahusiana na dunia, ukinai, walil akhiratika bihubbi Ali ibn Abi Talib, na akhira yako itakachokusaidia akhira ni kumpenda Ali ibn Abi Talib, hakuna kingine. Allahu akbar. Salieni bwana Mtume. Unataka mafanikio ya akhera ni kumpenda Ali. Hubbu Ali junna, ni kinga. Hubbu Ali ibada, kumtaja kumpenda Ali ni ibada. Maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
يا حسين.